Ni Nicholas Wambua, mtangazaji na mwanahabari katika shirika hili la Standard. Nilijiunga na KTN mwaka wa 2014 na kabla ya hapo basi nilikuwa nikisoma katika chuo kikuu cha Mombasa, Technical University of Mombasa, hadi mwaka 2013. Kwa nini nilipenda wanahabari? Nikiwa katika shule ya upili nilikuwa sana katika ile club ya journalism, na ndipo hapo basi nilianza kuwa na tamaa, nilianza kuwa nikitamani sana kuwa mwanahabari, na safari yangu bila shaka ikaanza nilipojiunga katika chuo kikuu. Kuna mambo mengi sana ambayo niyafanya katika maeneo ya pwani, hasa kaunti ya Mombasa, Kwale, Kilifi. Wakati nilikuwa shuleni basi nilikuwa natembea maeneo hayo kutafuta habari nikiwa na mwenzangu alikuwa anaitwa Kelvin Karani. Nikitafuta habari nikazifanya. Kuna wakati mmoja zilikuwa zinachapishwa katika gazeti la Coast This Week, lilikuwa limesimamiwa na Njuguna Mutonya ambaye ilikuwa ni mwanahabari tajika, ni mwenda zake kwa sasa, Mola azidi kumlaza mahali pema peponi. Na bila shaka baada ya kujiunga na KTN News mwaka 2014 nilijiunga na kitengo cha habari tu kwenye newsroom, na baada ya hapo tukielekea mwaka 2017 nikajiunga na kitengo cha investigative ambapo msimamizi wake alikuwa Mohamed Ali, na bila shaka nimefanya taarifa nyingi tu ambazo zinahusiana na uchunguzi. Kuna taarifa moja nilifanya kule Kitui, jamaa moja ambaye alipigwa risasi na akafuatwa kwenye hospitali akauawa. Na vilevile nimefanya taarifa kuhusiana na masuala ya ardhi, uchunguzi ambao niliufanya mwaka 2017. Taarifa ilikuwa nzuri sana kule pwani ya Kenya, katika maeneo ya Watamu. Kuna vijana ambao wanajihusisha sana na masuala ya ngono kwenye ufuo wa bahari na wazungu kutoka Italy sana sana. Kwa hivyo ni baadhi ya taarifa ambazo nilizifanya, na baada ya hapo basi ndipo nikawa sasa ni mtangazaji news anchor wa Kiswahili kufikia sasa. Hivyo basi safari yangu imekuwa ni ya kupendeza, lakini bila shaka kila mahali na kwenye kila tasnia huwa kuna changamoto. Changamoto zimekuwa nyingi, sitazizungumzia kwa sasa, ila muhimu zaidi ni kujua jinsi ya kupambana na kila changamoto ambayo inakuja mbele yako. Na hapa tulipo basi inamaanisha kwamba hizi changamoto zote tumepambana nazo, sio tu kwamba zimekwisha, zipo, lakini muhimu ni ujue jinsi ya kupambana nazo. Kama singekuwa mwanahabari ningekuwa nini? Kama singekuwa mwanahabari nadhani ningekuwa daktari. Pharmaceutical technology ndiyo kozi ambayo nilifaa kusomea katika chuo kikuu, lakini kulikuwa na mapungufu hapa na pale, hivyo basi kanilazimu ni kwame kwenye wanahabari, na ndipo basi nika-adjust. Kwa hivyo kama singekuwa mwanahabari leo, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu ningekuwa daktari. Na taarifa ni zipi ambazo ama changamoto ambazo nimekumbana nazo kama nilivyozungumzia? Kuna swali moja ambalo watu huuliza sana. Je, kuna changamoto ambayo ushaipatana nayo kubwa sana? Ama kwa mfano nilikuwa nikifanya taarifa za uchunguzi, kuna mambo na vitisho nilivipokea sana nikifanya taarifa hiyo ya ardhi, na ilikuwa changamoto, acha niseme, kwenye hiyo taarifa, lakini niliweza kupambana nazo, na mwisho wa siku basi taarifa ikawa na ikaenda hewani na tuko salama hadi wa leo.